Bwana, tukiwa tumesaliwa na siku moja tu kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, bwana, bado taarifa ama tetesi za usajili bado zinaendelea kusikika na mpaka itakapofungwa, manake huenda tukashuhudia baadhi ya saini mpya nyingine za wachezaji. Bwana, kubwa zaidi ni ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wametanabaisha kwamba wanakwenda kushusha mshambuliaji mwingine mpya ambaye anatua ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zinazungumza Leonel Ateba, raia wa Kameruni kutoka ndani ya klabu ya USM Alger tayari ameshakwisha kukamilisha usajili ndani ya klabu hiyo, mkataba wa miaka 2 na muda wowote huenda akatambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo huenda tukashuhudia usajili huo. Lakini taarifa nyingine ambayo pengine inaweza ikawa ni njema kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tunafahamu namna ambavyo Wekundu wa Msimbazi Simba walipambana kuitaka saini ya mshambuliaji wa AS Vita Elia Mpanzu ambaye baadaye tuliona akielekea huko nchini Ubelgiji ndani ya klabu ya KRC Genk kwa ajili ya kufanya majaribio. Sasa good news ni kwamba Elia Mpanzu bana, majaribio yake yamekuwa magumu ama imeshindikana, na taarifa inasema kwamba Mpanzu amekwama kwenye majaribio huko Ulaya na pengine hii sasa ni nafasi nyingine kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutupa karata nyingine, tukiwa tumesaliwa na muda mchache tu kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa. Sasa inaelezwa pia wakala wake anasaka timu huko Ubelgiji, maana hataki tena mteja wake kurejea AS Vita. Kwa hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo pia imeona ni kujuze baada ya Elia Mpanzu majaribio yake kushindikana huko nchini Ubelgiji na sasa yuko free, na pengine kama wekundu wa Msimbazi Simba kama bado watahitaji pengine kuendelea kupambana ili kuweza kuipata saini ya Elia Mpanzu, pengine huenda wakafanikiwa, lakini tumeona wekundu wa Msimbazi Simba wakizungumzwa kwamba wanahitaji mshambuliaji mmoja na huenda kati ya Fabrice Ngoma, Ayubu Raklet pamoja na Fred Kouablan wakampisha mshambuliaji huyo ambaye anatajwa kuwa ni Leonel Ateba. Na tumeona pia tambo za afisa habari la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akisema shambuliaji linalokuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba lina uzoefu, limecheza Afrika Magharibi, Afrika Mashariki, Afrika Kaskazini, lakini pia Afrika Kusini. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye ana uzoefu na mpira wa Afrika. Kwa hiyo anakuja na anakwambia akija ama atakapotua nchini bwana, kuna kule kupatwa kwa jua ama jua na mwezi kushikana. Kwa hiyo anasema kuna mabadiliko fulani yatatokea kwenye anga baada ya mshambuliaji huyo mpya kutua. Kwa hiyo tusubiri na kuona, tukiwa tumesaliwa na siku moja tu kuelekea ukingo wa dirisha kubwa la usajili. Lakini taarifa nyingine ni iko hivi kwamba Elia Mpanzu pia ambaye alikuwa anasakwa kwa udi na uvumba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba majaribio yake huko yameshindikana, kwa hiyo ni free agent. Lakini pia wakala wake kama ambavyo taarifa zinazungumza kwamba anahaha kutafuta timu nyingine huko Ubelgiji ili Elia Mpanzu aweze kusalia huko. Kwa hiyo Elia Mpanzu naye kafeli majaribio huko KRC Genk. Tatizo lilikuwa ni, na sababu inazungumzwa kwamba tatizo lilikuwa ni umri wake miaka 24 na alitakiwa aanzie timu ya vijana kwanza. Hivyo basi Simba ina nafasi tena ya kujaribu bahati yao kwa Mpanzu. Yes, unaambiwa Simba bado inahitaji mtu kama Mpanzu lakini tatizo ni kama mkwanja hivi, na miongoni mwa sababu kubwa ambayo ilisababisha pengine Simba kutokufanikisha dili la Elia Mpanzu ni kutokana na kiwango ambacho AS Vita walikuwa wanakihitaji, lakini pia ndoto za mchezaji mwenyewe Elia Mpanzu. Yeye alizungumza akisema kwamba ndoto zake ni kucheza Ulaya. Kwa hiyo baada ya dili la KRC Genk kufika, bwana aliona ni nafasi ya yeye kwenda kutimiza ndoto yake, lakini ndio hivyo, majaribio imekuwa ni ndoto. Bwana, taarifa nyingine pia baada ya Lameck Lawi yeye pia dili lake kushindikana ndani ya klabu ya KA Gent ya nchini Ubelgiji. Bwana, taarifa inasema kwamba beki alisajiliwa na kutambulishwa ndani ya Simba akitokea Coastal Union, Lameck Lawi ameanza tena kufanyiwa majaribio nchini Sweden baada ya dili lake la awali kukwama katika klabu ya KA Gent ya Ubelgiji. Dili la Lawi kutua Gent lilikwama baada ya kushindwa katika majaribio na vipimo vya afya, na sasa beki huyo ametua nchini Sweden kufanya majaribio katika klabu ya AIK ya nchini Sweden. Kwa taarifa nyingine pia kwa Lameck Lawi iko hivyo, licha ya kuwa kuna taarifa zinasema kwamba dirisha la huko Sweden tayari imeshakwisha kufungwa, kwa hiyo mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo bado taarifa hatuja confirm kwamba pengine huenda Lameck Lawi akasalia bila timu, lakini taarifa iko hivyo kwamba dirisha la kule ni kama limefungwa, lakini taarifa iko hivyo kwamba Lameck Lawi ameelekea nchini Sweden kwa ajili ya kufanya majaribio ndani ya klabu ya AIK ya huko nchini Sweden. Taarifa nyingine ni kuhusiana na Awesu Awesu ambaye tumeona shirikisho la soka Tanzania kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji limetoa taarifa kwamba Awesu Awesu ni mchezaji wa klabu ya KMC na sio Simba, kutokana na Simba kutokufuata utaratibu. Sasa kauli ya Awesu Awesu tumeona akihojiwa na vyombo mbalimbali hapa nchini, yeye anasema mimi kama Awesu Awesu kuliko kurudi kuchezea KMC sasa hivi ni bora niende kuvunja samaki Unguja, anasema Awesu Awesu kwa mujibu wa Regen Ibrahim Maestro. Bana, iko hivyo kwamba Awesu Awesu kuliko kurudi ndani ya klabu ya KMC bora akavue samaki huko Unguja. Lakini pia Awesu Awesu tumeona klabu ya KMC ikitambulisha, licha ya kutambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama mchezaji mpya, na tukashuhudia pia kwenye ngao ya jamii akiweza kukipiga bwana. Klabu ya KMC imerudisha utambulisho wa Awesu Awesu na wakiandika kwamba Welback Awesu. Kwa taarifa iko hivyo, lakini pia baada ya uchapisho huo kwa klabu ya KMC tumeona kile ambacho pia Awesu Awesu amekizungumza, anasema wao wamerudisha picha, hawajamrudisha yeye kama Awesu Awesu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo licha ya shirikisho la soka TFF kutoa taarifa kupitia kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwamba Awesu ni mchezaji wa klabu ya KMC, bwana Awesu ameikana kabisa KMC na hataki kurudi ndani ya klabu ya KMC. Kwa hiyo bado pia sakata limekuwa la moto sana juu ya mstakabali mzima wa Awesu Awesu kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya shirikisho kuweza kutoa taarifa kwamba Awesu Awesu anatakiwa kurejea ndani ya klabu ya KMC. Taarifa kuhusiana na Yusuf Kagoma zinaeleza kwamba Simba ameshakwisha kukamilisha kila kitu. Kwa hiyo hayo mengine hayawahusu. Kuna taarifa ambazo zinazungumza kwamba Yusuf Kagoma kabla ya kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alisaini mkataba na timu nyingine, na timu yenyewe wanazungumzwa Yanga, kwamba alisaini Yanga na baada ya hapo akasaini ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa mujibu wa klabu yake ya Singida Fountain Gate, wao wanasema wameshakwisha kumalizana kila kitu na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba ndio wenye uhalali wa kumiliki Yusuf Kagoma. Kwa hiyo hizo taarifa nyingine za Yusuf Kagoma kusaini timu nyingine wao hawazitambui. Kwa hiyo sakata pia liko hivyo, lakini kubwa zaidi ni taarifa ya Lameck Lawi ambaye pia alitambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutambulishwa, lakini ya kuweza kuungana na timu, na taarifa tukazipata kwamba ameelekea kule Ubelgiji kwa ajili ya majaribio ndani ya klabu ya K Agent ya nchini Ubelgiji, na majaribio yameshindikana. Lakini pia taarifa ni kwamba anaelekea sasa nchini Sweden ndani ya klabu ya IAK kwa ajili ya majaribio. Lakini taarifa nyingine ni njema kwa Simba ambao bado wana haha kutafuta mshambuliaji baada ya kushindwa kwa Elia Mpanzu na Elia Mpanzu kuelekea nchini Ubelgiji. Bwana Elia Mpanzu pia imeshindikana. Kwa hiyo ni nafasi nyingine pia kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kurudisha pengine kalata yao kwa ajili ya kuipata saini ya Elia Mpanzu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo taarifa nyingine njema, licha ya kuwa taarifa zinazungumza kwamba tayari Simba ameshakwisha kukamilisha usajili wa Leonel Ateba, raia kutoka Cameroon, alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya USM Alger. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, tukiwa tumesaliwa tu na siku moja kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, na huenda tukashuhudia baadhi ya sajili mpya kama ambavyo nimekujuza kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba huenda kama sio leo kesho wakatangaza usajili wa mshambuliaji mpya ambaye anatajwa ni Leonel Ateba. Lakini taarifa ya Elia Mpanzu kushindikana kule nchini Ubelgiji inaweza kuwa pia ni taarifa njema kwa Simba pengine kurudisha majeshi kwa ajili ya kuitaka saini ya Elia Mpanzu. Kwa hiyo iko hivyo kuhusiana na usajili ambalo dirisha kubwa la usajili ambalo mpaka sasa liko wazi, lakini tukiwa tumesaliwa na siku.
Usisahau kusubscribe, like Na kubonyeza alama ya kengele. Asante.